Mheshimiwa Spika, mimi ningependa kuanza na nukuu ya katiba kwenye ibara ya 18 ambayo ndio inayoleta mjadala mpana humu ndani kuhusu haki na uhuru wa mawazo. Lakini wabunge wengi wakisoma kipengele hicho hawaendi kwenye ibara ya 30 ambayo naomba nisome. 31, haki na uhuru wa binadamu ambavyo misingi yake imeorodheshwa katika katiba hii havitatambuliwa na mtu mmoja kwa maana ambayo itasababisha kuingiliwa kati au kukatizwa kwa haki na uhuru wa watu wengine kwa maslahi ya umma. Sasa ndugu zangu, ni sahihi kabisa kwamba tunao uhuru, lakini uhuru wetu una mipaka. Na mipaka yenyewe ni pale uhuru wa kwako unapoanzia, kuna mahali unaishia na uhuru wa mtu mwingine unaendelea. Kwa hiyo ni lazima tunapolizungumza hili tujielekeze katika ibara zote mbili za katiba. Lakini kwa muktadha huo huo, naomba nianze na swala hili hili la vyombo vya habari, kuishauri serikali kwamba ni kweli tulipitisha sheria ndani ya bunge letu tukufu, lakini jukumu la kutengeneza kanuni tumeliacha kwa waziri mwenye dhamana, tukiamini kwamba atawashirikisha wadau wote katika kutengeneza kanuni. Sasa kwa kuwa sheria kidogo ni ngumu kurudisha mara kwa mara, lakini tunaamini kwamba kanuni zikionekana kwamba kwa nyakati tofauti haziendani na sheria tuliyopitisha, basi nimuombe waziri kwamba sio vibaya kuitisha tena vikao na wadau kuweza kujadili ili kuondoa hizi sintofahamu ambazo tunaziona na zinazungumzwa. Na changamoto ya hili lote, Mheshimiwa Spika, ni kwamba sasa hivi karibia kila Mtanzania ni mwanahabari kwa sababu ya mitandao hii ya kijamii, Instagram na WhatsApp na Facebook. Chochote mtu anachofanya anaposti, matokeo yake baadaye kinaenda kwenye jamii na tunaona kwamba ni jambo la kawaida. Lakini ni vizuri sana haswa kwa kuwa tumeanzisha maudhui ya hizi online content, online broadcast, tuwe makini sana katika eneo hili la kila Mtanzania kuwa mwanahabari. Lakini sambamba na hilo, ni lazima pia hawa waandishi wa habari wanaandaliwa kwa namna gani? Hili nalo ni jambo la msingi sana. Tumeona vyuo vyetu vingi vya habari vinavyoandaa waandishi wa habari ni vya kawaida sana mtaani, ni vya kawaida mno kiasi kwamba hatutarajii kwamba vyuo hivi vije kutengeneza wanahabari mahiri. Kwa hiyo na lazima hili nalo serikali ilione, kwa sababu yenyewe ndio yenye jukumu la kuhakikisha kwamba tunapata habari ambazo zinalinda mila na desturi zetu kama Watanzania, lakini pia zinazingatia uhuru wa taifa letu na pia kuzingatia usalama wa taifa. Sasa leo unawezekana ukakutana na mwandishi wa habari hata hizo sheria zinazoongoza sheria mambo ya usalama wa taifa hazijui. Lakini ni kwa namna ambavyo vyuo vinavyoandaa ndio ambavyo nadhani tatizo linaanzia hapo. Kwa hiyo ni vyema serikali ikatengeneza mitaala kwa kushirikiana na wadau, lakini pia kuboresha vyuo vile ambavyo vinatoa maudhui ya habari ili tuweze kupata waandishi ambao ni mahiri katika nyanja mbalimbali. Juzi tulipata wageni kutoka shirika la habari duniani la chama cha waandishi wa habari IPI duniani, na mimi nilipata bahati ya kuzungumza nao. Na wakati tunazungumza walikuwa wamejaribu kulishwa hii dhana kwamba Tanzania hakuna uhuru wa vyombo vya habari. Wakaeleza baadhi ya maeneo. Na mimi katika kujadili tukawa tunazungumza, mmoja wapo alikuwa anatoka India. Nikamuuliza kwamba kwa mfano sasa hivi India ina mgogoro mkubwa sana na Pakistan. Nikamwambia inawezekana kweli mwandishi wa habari wa India akasaid na Pakistan akiwa ndani ya India kuhusu labda ule mgogoro unaendelea pale katika eneo la Kashmir. Alivyonijibu tu akasema, bwana, hiyo wala inawezekana kama yuko kwenye chombo cha habari wala hatatoka hata ndani ya chombo cha habari. Kwa maana kwamba sisi tunadhani kwamba uhuru wa habari ni kila kitu unaweza ukaandika, lakini au wao wenzetu ambao tunawatoa mifano kwao na wao wana miiko. Na mwingine alikuwa anatoka Ujerumani, tukawa wakati tunazungumza naye akasema hivyo kwamba hata kule Ujerumani kuna mwandishi mmoja aliwahi kuandika habari, akachora, akatoa picha ambayo inaonyesha kifaru cha Ujerumani jinsi ambavyo kilivyokuwa kimechakaa, kwamba je, ikitokea sasa hivi wanagombana na nchi fulani, kwa kifaru hiki tunaweza tukashinda vita. Basi mwandishi yule wala hakuweza kuonekana tena.
Alikuja kuonekana baada ya mwezi mmoja. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba sio kwamba hakuna uhuru ambao hauna mipaka. Swala lingine, Mheshimiwa Spika, kwa uchache sana nielezee habari ya michezo, kwamba kwenye michezo nako kuna tatizo. Ni kweli kwamba tumefuzu kwenda AFCON 2019, lakini lazima tujione kwamba kwanza kuna nchi zimeongezwa ambazo zinashindana. Zamani zilikuwa 16, sasa hivi zimefika 24. Kwa hiyo inawezekana labda ni baada ya kutanua goli ndio tukapata nafasi. Lakini jambo la msingi hapa ni kwamba lazima tuwe na mikakati ya dhati kabisa ya kukuza michezo. Chuo cha michezo kule Malya ni kwa kiasi gani kinasaidia kutengeneza, kama sio walimu wa michezo kwenye mashule, lakini hata makocha ambao wanakuja kufundisha vilabu vyetu. Tumeona kwa mfano nchi jirani ya Burundi hapa ina makocha kwenye ligi kuu ya Tanzania bara karibia makocha 6 kutoka Burundi, na wote ni wa kizazi ambacho kinalingana, kina Ndairagije hawa, kina Masudi Juma, kuna ule Ramadhani wa kule Mbeya, wa Mbeya City. Lakini hapa kwetu Tanzania kuna program gani ya kupeleka makocha wetu hawa au vijana wakapate exposure ya kujifunza mbinu mbalimbali, medani mbalimbali nje ya nchi? Kwa hiyo nadhani hili ni eneo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi. Lakini sambamba na hilo pia michezo mashuleni. Bado michezo mashuleni haifanyiki kwa kiwango kile ambacho tulikitaraji na vile ambavyo huko nyuma kilikuwa kinafanyika. Mheshimiwa Mwakyembe, wewe umesoma shule ya wavulana Tabora na umeona kwamba ni shule ambayo ilikuwa imejiimarisha kwenye kila aina ya mchezo, ulikuwepo pale. Nadhani mchezo pekee ambao haukuwepo pale ni netball. Lakini hivi leo katika tasnia hii ya michezo hapa mpira wa pete huuoni ukifanya vizuri, kurusha tufe hatuoni, kurusha mkuki hatuoni. Kwa hiyo tunaona michezo ile ile ambayo jamii imeikubali ndio ambayo tunaiona, lakini bado kuna michezo mingi ya kukimbia na kadhalika, hatuoni ikipewa kipaumbele sana na wizara yako. Kwa hiyo tunaomba sana, hebu nimeuliza swali wakati mmoja kuhusu sera ya michezo ya taifa ya maendeleo ya michezo. Hebu tupitie hii sera kwa uharaka ili tuweze kutengeneza sera nzuri ambayo pamoja na kushirikisha sekta binafsi, lakini pia serikali itachukua jukumu lake la msingi la kuhakikisha kwamba tu si kwamba michezo inakuwa ni sehemu ya burudani, lakini pia michezo inakuwa ni sehemu ya ajira, kama ambavyo sasa hivi tumeona duniani kote michezo inaajiri watu wengi sana. La mwisho lakini sio kwa muhimu ni vifaa duni vya TBC. Ni kweli shirika letu la utangazaji TBC linafanya kazi nzuri sana sasa hivi na limezidi kujenga imani kwa Watanzania, lakini vifaa hawana. Na Mheshimiwa Spika, mfano mzuri uko hapa hapa ndani ya bunge. Ukienda kwenye studio ya bunge ile ambayo TBC wanarekodi, ile mic lazima mnapokezana, na wakati mwingine imefungwa na rubber band. Kwa hiyo niombe sana kwamba ili tuweze kuwa na shirika ambalo lifanane na taifa letu, kwamba taifa linapiga hatua, lakini pia shirika la utangazaji la taifa tulione kwamba ni shirika ambalo linaweza kushindana na vyombo vingine vya kimataifa, lakini pia hata vyombo binafsi ambavyo tunaona vinafanya vizuri katika eneo hili. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo nakushukuru sana, asante sana.